Pia tupo katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunatambua ukubwa wa mechi, lakini tunatambua uzuri wa wapinzani wetu, lakini pia tunatambua kwamba kesho ni aina ya mechi ya kipekee kwa sababu tuseme kama ni fainali. Wenzetu wakipata matokeo wanakuwa wametuacha mbali zaidi, lakini hata sisi tukipata matokeo tunaendelea kupunguza gap. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao niseme tu maandalizi yake ni mazuri na tupo vizuri kwa ajili ya kupata pointi tatu.
Asante, nakaribisha swali la pili kwake Mohamed Hussein. Yes.
Asante. Naitwa Ayubu Solomon kutokea Salt TV, tunakaribisha Sport TV Network. Nataka nifahamu kuelekea kwenye mchezo huu, wastani wa hivi karibuni mmekuwa sio wazuri kwenye mechi ambazo mnakutana na wapinzani wenu, na mechi ya mwisho ambayo mlipata matokeo ilikuwa ni sare ya bao 1-1. Labda kwa wachezaji mna maandalizi kiasi gani kuelekea kwenye mechi hii ambayo mmekuwa mkipoteza mara kwa mara dhidi ya Young Africans kwenye wastani wa miaka 2?
Karibu.
Kweli ukiangalia tumekuwa tuna matokeo mazuri tunakutana na wapinzani wetu, lakini niseme tu kwamba ile ilikuwa ni raundi ya kwanza na ile imeisha, lakini sasa hivi tupo katika raundi ya pili na maandalizi yake ni tofauti. Kama nilivyosema, aina ya mechi ambayo tunaenda kucheza kesho ni aina ya mechi ambayo inaamua hatima yetu ya ubingwa. Kwa hiyo tunatambua kwamba wapinzani wetu ni wazuri na kwa hivi siku za karibuni tukikutana nao tunakuwa na hatuna matokeo mazuri. Kwa hiyo maandalizi yetu ambayo tumeyafanya ni kuhakikishia kwamba kesho tunapata matokeo mazuri.
Asante. Swali la tatu kwake Mohamed Hussein. Swali la tatu kwake Mohamed Hussein.
Umekiri kwamba wapinzani wenu ni wazuri. Je, kuna wachezaji ambao umesema kesho tutadili nao?
Sisi kesho tunaenda kucheza na Yanga, hatuenda kucheza na mchezaji fulani au mchezaji fulani. Kwa hiyo maandalizi yetu yamelenga kikosi kizima cha Yanga. Kwa hiyo niseme tu kwamba nirudie tena, maandalizi yetu ni mazuri kuhakikisha kwamba kesho tunapata alama tatu. Inshallah.
Wakati nasubiri swali la nne, Mohamed, hebu waeleze mashabiki wa Simba, mashabiki wa NBC Premier League, hali ilivyo kwenye kambi kwa upande wenu wachezaji.
Asante. Kwa kifupi tu maandalizi ni mazuri na niseme tu kila mchezaji yupo katika hali nzuri na kila mchezaji anataka kucheza hii mechi. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba tunahitaji hiyo mechi. So niseme tu kilichobakia ni washabiki wetu kuhakikisha kwamba wanakuja kuweza kutusupport na wote kwa pamoja tuweze kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu.
Kumbuka kwamba kwa miaka hivi karibuni mmekuwa mkishindwa kupata matokeo mazuri mara kwa mara dhidi ya Young Africans Sports Club. Kumekuwa na nafasi gani kwenye mijadala yenu kambini kama wachezaji?
Mijadala ipo na siku zote unapokuwa upate matokeo mazuri mbele ya mpinzani wako ambaye kwa siku zote mnakuwa mnagombania nafasi ya kwanza, kidogo unakuwa na uzito, lakini mijadala haiwezi kuisha na hakuwezi kuwa na amani kama yule ambaye unakuwa unapambana naye kila siku anakuwa akija anakupa changamoto. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mijadala hiyo ndo ambayo imepelekea sisi kuhakikisha kwamba tunapambana kesho tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo niseme tu na niwahakikishie maandalizi tumefanya ni mazuri na game ya kesho kwetu sisi ni game ambayo niseme ambayo kama inaamua hatima yetu ya msimu huu kwenye ligi kuu.
Asante. Natoa nafasi ya mwisho huku. Yes, karibu.
Tshabalala, swali langu itakuwa ni aibu ya tatu Yanga kutangaza ubingwa kwenu.
Kwa aina ya timu zetu na kwa aina ya timu kama Simba, kwa mpinzani kama Yanga kutangaza ubingwa mbele yetu inakuwa si kitu kizuri, kwa sababu ukizingatia wote ni timu kubwa. Na ndio maana nikasema hicho ndio kitu ambacho kinapelekea sisi kwenda kupambana kwa jasho na damu kesho Si kwa sababu Yanga atatangaza ubingwa mbele yetu, hapana, ila kwa sababu na sisi pia tunahitaji kufanya vizuri, kuhakikisha kwamba tunaondoka pointi tatu na kuhakikisha kwamba na sisi tunarudi katika mbio zetu za ubingwa na kuhakikisha kwamba tunarudi katika resi zetu ambazo tumezizoea.
Mohamed, huu ni mchezo wenu wa nyumbani na nikupe nafasi ya upendeleo ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza nitoe shukrani kwa mashabiki wetu kwa sababu tumekuwa na season ndefu kwa michezo tofauti tofauti, lakini wamekuwa ni watu wa kutusupport kila siku. Lakini niseme tu support yao kubwa zaidi tunahitaji kesho. Kwa hiyo kama kawaida wajitokeze kwa wingi kesho Benjamin Mkapa. Niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, na kwa niaba ya wachezaji wameniagiza nifikishe salamu hizi kwamba wajitokeze kwa wingi na tumeandalia kitu kizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho tunafanya vizuri.
Asante sana Mohamed, tunawatakia maandalizi mema na uko huru sasa kuendelea